Kisha mkaribishe kwenye madhabahu ya utakaso kwa Mungu wa Eliya. Mwambie mtu wa Mungu anakupenda sana. Jitahidi wewe unawahi ibada, tunawahi kumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Nina somo leo refu kidogo, lakini ni zuri kwetu, kwako, kwangu, kwa wote. Bwana Yesu asifiwe. Uone, andika ukombozi wa vitovu na ulize kitovu chako nani alikichukua?
Kitovu chako nani alikichukua?
Amesemaje?
Hajui.
Muulize tena hilo swali.
Kitovu chako nani alikichukua?
Katika maisha haya leo upo kwenye shida, sio ya kwako hiyo shida, ni mtu alikutamkia maneno, ni mtu alikunenea maneno.
Yes.
Biblia inasema aseme neno nalo litasimama, wafanye shauri pamoja nalo litabadilika.
Amen.
Watu wengi walinenewa ile siku ambayo unazaliwa, ile mikono iliyokudaka, yule nesi, je, alikuwa ni salama? Wakati unazaliwa nani alikuwepo? Nani alikuletea zawadi? Tunajua mamajusi wa mashariki walimpelekea Yesu Kristo zawadi ya uvumba, manemane, udi, vitu vingi tu vya samani. Enda kokote, huwezi fika kokote, umekuwa ni mtu wa mahangaiko, umekuwa ni mtu unayeteseka. Kile topo leo umekuwa ni mtu ambaye unapanda na kuporomoka, unapanda na kushuka. Hebu jiulize maswali. Kitovu chako nani alichukua? Msomaji, nisomee kitabu cha Ezekieli sura 16 mstari anzia wa 6. Karibu.
Amina. Neno la Mungu linasema, nami nilipopita karibu nawe nikakuona ukigaagaa katika damu yako, nalikwambia, ujapokuwa katika damu yako uwe hai.
Neno la Mungu linasema, nami nilipopita karibu na wewe nikakuona ukigaragara katika damu yako, nalikwambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai.
Naam, nalikwambia, ujapokuwa katika damu yako uwe hai.
Naam, nalikwambia uwe hai.
Nalikufanya kuwa maelfu elfu
Mungu akakuzidisha siku ya leo.
kama mimea ya mashamba.
Haleluya.
Amen.
Mungu akakuzidisha siku ya leo.
Amina.
Ni kweli kabisa, wamechukua uhai wako, lakini kwa neno hilo Mungu ameamua kurudisha uhai wetu tena.
Yeah.
Uhai wako karudi ndani ya mwili wako tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Ndoa yako ikapate uhai tena kwa jina la Yesu.
Amina.
Afya yako ikapate uhai tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Maono yako yakapate uhai tena kwa jina la Yesu.
Amina.
Bwana Mungu aliziumba mbingu na nchi, yeye ambaye mbingu za mbingu hazimtoshi, yeye ambaye alisema neno ikawa, aliamuru ikasimama. Kwa kuwa uweza ni wa kwake, mamlaka ni ya kwake. Ni Mungu anaitisha, ni Mungu anayetazama nchi inatetemeka, aigusa milima inatoa moshi. Ni nani awezaye kusimama mbele zake? Sisi tunamwabudu Mungu aliye hai, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba.
Amen.
Mungu ni mmoja katika nafsi tatu, yaani Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Yes.
Wote wanafanya kazi pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho Mtakatifu siku ya leo akatusaidie.
Amen.
Leo Mtakatifu siku ya leo akatuvushe. Yeye kwa kuwa ni msaidizi wetu leo akatusaidie. Leo Roho Mtakatifu tunakuhitaji. Tunahitaji neema yako, tunahitaji huruma yako, tunahitaji fadhili zako. Endelea kusoma msomaji.
Amina. Ukaongezeke na kuzidi kuwa mkubwa, ukapate kuwa na uzuri mno. Matiti yako yakaumbwa, nywele zako zikawa zimeota, lakini ulikuwa uchi, huna nguo.
Leo hii umekuwa ukiishi kwenye aibu. Hayupo wa kukutazama. Ukipata shida hayupo wa kukusaidia, lakini wao wakipata shida wewe ndio wa kwanza kuwasaidia. Leo hii unawaza, unaona umefika mwisho, liko tumaini jipya tena.
Amen.
Hilo ni jambo jepesi machoni kwa Mungu wa Eliya.
Amina.
Hilo ni jambo jepesi machoni kwa Mungu wa Eliya.
Amen.
Mgeukie jirani yako mwambie usiogope.
Usiogope.
Mwambie tena usiogope.
Usiogope.
Mwambie tena usiogope.
Usiogope.
Haleluya.
Amen.
Inamisha kichwa chako, mwambie Mungu asikupite. Mwambie Mungu asikupite. Mwambie asikupite.
Inua kichwa chako. Endelea kusoma msomaji.
Amen. Basi nilipopita karibu nawe nikakutazama, tazama, wakati wako ulikuwa wakati wa upendo. Nikatandika upindo wa vazi langu juu yako, nikakufunika uchi wako. Naam, nalikuapia, nikafanya agano nawe, asema Bwana Mungu, ukawa wangu. Kisha nikakuosha kwa maji, naam, nalikuosha kabisa damu yako.
Pokea utakaso siku ya leo.
Amen.
Pokea utakaso kwa jina la Yesu.
Amina.
Pokea utakaso wa kweli kwa jina la Yesu.
Amen.
Haijalishi mashetani walikuchafua, lakini wewe ni wa Mungu. Na Mungu akudhihirisha kwamba ni wa kwake.
Amen.
Pamoja ulipokuwa ni wa kwake, pia akakununua kwa damu yenye nguvu na uweza.
Amina.
Wewe ni wa Mungu, mimi ni wa Mungu, sisi ni wa Mungu.
Amen. Yes.
Pokea utakaso wa kweli kwa jina la Yesu.
Pokea utakaso wako kwa jina la Yesu.
Pokea utakaso wa roho yako, nafsi yako, mwili wako na mazingira yako kwa jina la Yesu.
Napokea utakaso wako. Amen.
Some Yeremia 1 mstari wa 4 mpaka wa 5. Yeremia 1.
Neno la Mungu linasema, neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka wewe kuwa nabii wa mataifa.
Neno la Mungu linasema, neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka wewe. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Rudia mstari wa 5.
Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa.
Ehe, ehe, nalikujua. Ehe, pokea utakaso wa kweli kwa jina la Yesu.
Napokea utakaso wangu
Pokea utakaso wa roho yako kwa jina la Yesu. Pokea utakaso wa njia zako zote kwa jina la Yesu. Njia zako zikatakasike kwa jina la Yesu. Maono yako yakatakasike kwa jina la Yesu. Pokea utakaso kwenye roho, nafsi, mwili na mazingira kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Haijalishi wamekuchafua, wamechafua jina lako, wamechafua nyota yako, wamechafua kila kitu chako. Hii siku ya leo, mada umekanyaga hapa kwenye madhabahu ya utakaso, pokea utakaso wa kweli kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea utakaso wa maisha yako kwa jina la Yesu.
Napokea utakaso wa maisha yangu kwa jina la Yesu.
Pokea utakaso wa familia yako kwa jina la Yesu. Weka mkono wako kwenye kitovu. Sema, Baba wa mbinguni, wewe ambaye ulinijua kabla sijaumbwa, hii siku ya leo ninapokea utakaso kwa damu yako yenye nguvu, kwa damu yako yenye uweza, kwa damu yako yenye mamlaka, kwa damu yako yenye ukombozi.
Wewe ambaye ulinijua kabla sijaumbwa, hii siku ya leo napokea utakaso kwa damu yako yenye nguvu, kwa damu yako yenye uwezo, kwa damu yako yenye mamlaka, kwa damu yako yenye ukombozi.
Ee Mungu wa mbinguni, Ee Mungu wa mbinguni, Ee Mungu wa mbinguni, wewe unajibu kwa moto, moto wako Baba, moto wako Roho Mtakatifu, ukanitakase kwenye kitovu changu, kwenye kitovu changu cha kiroho na cha kimwili, kwa jina la Yesu.
Ee Mungu wa mbinguni, Ee Mungu wa mbinguni, Ee Mungu wa mbinguni, wewe unajibu kwa moto, moto wako Baba, moto wako Roho Mtakatifu, ukanitakasa kwenye kitabu changu, kwenye kitabu changu cha kiroho na cha kimwili, kwa jina la Yesu.
Mtu yeyote, mtu yeyote au kiumbe chochote kilichochukua kitovu changu katika jina la Yesu, ninamnyang'anya leo, ninamnyang'anya leo.
Mtu yeyote, mtu yeyote au kiumbe chochote kilichochukua kitabu changu kwa jina la Yesu, ninamnyang'anya leo, ninamnyang'anya leo.
Achia kitovu changu, achia kitovu changu, achia kitovu changu.
Achia kitabu changu, achia kitabu changu, achia kitabu changu.
Haijalishi ni nani, haijalishi ni nani, kwamba ni ardhi, kwamba ni shimo la choo, kwamba ni jalala, kwamba ni kaburi.
Haijalishi ni nani, haijalishi ni nani, kwamba ni ardhi, kwamba ni shimo la choo, kwamba ni jalala, kwamba ni kaburi.
Nasema siku ya leo kwa mamlaka niliyopewa ya jina la Yesu Kristo, achia kitovu changu, achia kitovu changu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nasema siku ya leo, mamlaka niliyopewa kwa jina la Yesu Kristo, achia kitabu changu, achia kitabu changu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninatangaza ukombozi wa kitovu changu, ninatangaza ukombozi wa kitovu changu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninatangaza ukombozi wa kitabu changu, ninatangaza ukombozi wa kitabu changu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yesu atutetee, Yesu atutetee, Yesu atutetee.
Amen. Amina. Amen.
Zaburi 139 kuanzia mstari wa 13. Ehe.
Nilipoumbwa kwa siri, nilipoumbwa kwa ustadi pande za nchi za nchi, pande za chini za nchi, macho yako yaliniona kabla sijakamilika.
Ehe. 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 Ndiyo. Ehe.
Chooni mwako ziliandikwa zote pia, siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado.
Ehe. Ehe. Ndiyo. Ehe.
Mungu, fikra zako zina thamani nyingi kwangu, jinsi ilivyo kubwa jumla yake!
Eh. Ndiyo. Ehe.
Kama ningezihesabu ni nyingi kuliko mchanga.
Ehe. Ndiyo.
Niamkapo nikali pamoja nawe.
Ndiyo.
Ee Mungu, laiti ungewafisha waovu!
Eh.
Enyi watu wa wanadamu, ondokeni kwangu, kwa maana wakuasi kwa ubaya, adui zako wakutajia jina lako bure.
Ehe. Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Ehe.
Je, Bwana, nisiwachukie wanaonichukia?
Ehe.
Nisikirike nao wakuasio?
Ehe.
Na wachukia kwa ukomo wa chuki, wamekuwa adui kwangu. Ee Mungu, unichunguze, ujue moyo wangu, unijaribu, uyajue mawazo yangu, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya milele.
Yeremia 50 kuanzia 31 mpaka 34.
Neno la Mungu linasema, tazama, mimi ni juu yako, ewe mwenye kiburi, asema Bwana, Bwana wa majeshi, maana siku yako imewadia, wakati nitakapokujilia.
Neno la Mungu linasema, tazama, ehe, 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 ehe,
Na mwenye kiburi atajikwaa na kuanguka, wala hapana atakayemwinua.
ehe, ehe, ndio, ehe, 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 ndio, ndio, ehe.
Nami nitawasha moto katika miji yake, nao utawala wote wamzungukao pande zote. Bwana wa majeshi asema hivi, wana wa Israeli na wana wa Yuda wameonewa pamoja, na wote waliochukua mateka wanashika sana, wanawashika sana.
Sema kwa jina la Yesu, wewe uliyenishika, wewe uliyenishika, wewe giza, wewe giza, achia roho yangu, achia nafsi yangu, achia mwili wangu, achia, niachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Wewe uliyenishika, wewe uliyenishika, wewe giza, wewe giza, achia roho yangu, achia nafsi yangu, achia mwili wangu, achia, aniachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Endelea.
Amen. Waliochukua mateka wanaonishika sana, kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu, mimi sio mateka tena, mimi sio mateka tena.
Mimi sio mateka tena, mimi sio mateka tena.
Nguvu yote ya giza iliyonishikilia leo, leo ninajitenga nayo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nguvu yote ya giza iliyonishikilia leo, leo ninajitenga nayo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hii siku ya leo ninajitenga na mateso.
Hii siku ya leo ninajitenga na mateso.
Hii siku ya leo ninajitenga, nina umaskini, najitenga na magonjwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hii siku ya leo ninajitenga, nina umaskini, najitenga na magonjwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninakataa aibu ya kiroho na ya kimwili kwa jina la Yesu.
Ninakataa aibu ya kiroho na ya kimwili kwa jina la Yesu.
Aibu yoyote iliyokuwa imetengenezwa, iliyokuwa imetayarishwa, ninaikataa kwa jina la Yesu.
Aibu yoyote iliyotengenezwa, iliyokuwa imetayarishwa, ninaikataa kwa jina la Yesu.
Hati yoyote mashtaka ninaifuta katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili katika jina la Yesu.
Hati yote mashtaka ninaifuta kwa roho, ulimwengu wa mwili, katika jina la Yesu.
Ninakataa, mimi sio masikini, ninakataa, sitakufa bali nitaishi.
Ninakataa, mimi sio maskini. Ninakataa, sitakufa bali nitaishi.
Ninakataa, ninakataa, mimi sio masikini, mimi sio mgonjwa, mimi sio fukara, mimi sio wa kuzimu, mimi sio wa chini, mimi ni kichwa, mimi ni wa kwanza, mimi ni wa juu, mimi ni tajiri, mimi ni mzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninakataa, ninakataa, mimi sio maskini, mimi sio mgonjwa, mimi sio fukara, mimi sio kuzimu, mimi sio wa chini, mimi ni kichwa, mimi ni wa kwanza, mimi ni wa juu, mimi ni tajiri, mimi ni mzima, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Wewe ni mzima, wewe ni mzima, wewe ni mzima, mimi ni mzima, sisi ni wazima.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Luka, kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 11 mstari wa 21 na 22.
Neno la Mungu linasema, mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake,
Ehe. Mtu mwenye nguvu alijifunga silaha zake, alindapo nyumba yake, vitu vyake huwa salama.
alindapo nyumba yake, vitu vyake visalama. Lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakayepomwendea na kumshinda, amnyang'anya silaha zake zote alizokuwa azitegemea.
Lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwijia, atakapomwendea na kumshinda, ehe, anamnyang'anya silaha zake zote. Kituo. Wewe una nguvu, umeshika kila kitu chako vizuri, lakini amekuja mwingine ana nguvu kuliko wewe, amekunyang'anya silaha zako, ametawanya vitu vyako, ametawanya afya yako, ametawanya uchumi wako, ametawanya maono yako, ametawanya kila kitu chako. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hii siku ya leo ninajivika nguvu, maana imeandikwa, mtakeni Bwana na nguvu zake.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hii siku ya leo ninajivika nguvu, maana imeandikwa, mtakeni Bwana na nguvu zake.
Maana imeandikwa, naweza mambo yote katika yeye nitiaye nguvu.
Maana imeandikwa, naweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nguvu zangu rudi kwangu leo, kwa jina la Yesu.
Kwa jina, kwa jina la, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nguvu zangu rudi kwangu leo, kwa jina la Yesu.
Kwa mtu yoyote, kwa kitu chochote, kwa kiumbe chochote kilichochukua mali zangu, mali zangu, afya yangu, uzima wangu, vitu vyangu vya thamani, kwa jina la Yesu ninakunyang'anya, ninakunyang'anya, ninakunyang'anya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa mtu yeyote, kwa kitu chochote, kwa kiumbe chochote kilichochukua mali zangu, mali zangu, afya yangu, uzima wangu, vitu vyangu vya thamani, kwa jina la Yesu ninakunyang'anya, ninakunyang'anya, ninakunyang'anya kwa jina la Yesu.
Ninaachilia mauti, ninaachilia mauti kwa adui zangu, kwa watesi wangu, kwa jina la Yesu.
Ninaachilia mauti, naachilia mauti kwa adui zangu, kwa watesi wangu, kwa jina la Yesu.
Soma kitabu cha Isaya sura 6 mstari kuanzia wa kwanza, kisha utarudi hapo pia. Isaya.
Katika mwaka ule aliyekufa mfalme Uzia,
Katika mwaka ule aliyekufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana.
nalimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi.
Ehe. Sema kwa jina la Yesu, wewe ambaye unatakiwa kufa ili mimi Nifanikiwe, Ili mimi nifanikiwe, Ili mimi nitajirike.
Kwa jina la Yesu. Wewe ambaye unatakiwa kufa Ili mimi nifanikiwe. Ili mimi nifanikiwe. Ili mimi nitajirike.
Unaogopa kusema?
Hapana.
Hata kama umekaa. Rudia kusoma huo mstari.
Katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia, nalimwona Bwana ameketi.
Katika mwaka ule alipokufa mfalme Uzia, nalimwona Bwana Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Wewe ambaye unastahili kufa, ukafe sasa, Ili mimi nikamwone Bwana kwenye maisha yangu, Kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu, Achia utajiri wangu, Wewe uliyekaa kwenye ofisi yangu, ninakutoa kwenye hiyo ofisi.
Wewe ambaye unastahili kufa, ukafe sasa. Ili mimi nikamwone Bwana kwenye maisha yangu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Achia utajiri wangu. Wewe kwenye kiti Nakutoa kwenye hiyo ofisi.
Wewe uliyekaa kwenye kiwanja changu, nakutoa kwenye hicho kiwanja.
Wewe uliyekaa kwenye kiwango changu. Nakutoa kwenye hicho kiwanja.
Wewe uliyekaa kwenye nyumba yangu, kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu, Kizuizi chochote, kizuizi chochote ninakiondoa leo kwa jina la Yesu.
Wewe uliyekaa kwenye nyumba yangu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kizuizi chochote Ninakiondoa leo. Kwa jina la Yesu.
Hati zote za mashtaka ninazifuta kwa jina la Yesu.
Hati zote za mashtaka ninazifuta Kwa jina la Yesu.
Ewe shetani na mashetani wako ninawakataa na kazi zenu zote.
Ewe shetani na mashetani wako ninawakataa Kazi zenu zote.
Ewe giza na giza lako ninawakataa kwa jina la Yesu.
Ewe giza na giza lako ninawakataa Kwa jina la Yesu.
Achia afya yangu, achia heshima yangu, achia mali zangu, achia wokovu wangu, achia utakatifu wangu, achia kila kitu changu kwa jina la Yesu.
Afya yangu. Achia heshima yangu. Achia mali zangu. Achia wokovu wangu. Utakatifu wangu. Achia kila kitu changu. Kwa jina la Yesu.
Rudi Luka, nenda mpaka mstari wa 27.
Luka sura
ya 11. Ulikuwa umefika 22 pale.
Amen. Neno la Mungu linasema, lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea na kumshinda amnyang'anya silaha zake zote alizokuwa akizitegemea na kuyagawanya mateka yake.
Neno la Mungu linasema, lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea na kumshinda, anamnyang'anya silaha zake zote alizokuwa akizitegemea Na kugawanya mateka yake.
Mtu ambaye si pamoja nami yu kinyume changu, na mtu asiyekusanya pamoja nami.
Mtu ambaye Sema kwa jina la Yesu, ninajikusanya.
Kwa jina la Yesu Ninajikusanya.
Ili uitwe mheshimiwa lazima uwe na pesa.
Yes.
Ili uwe mheshimiwa lazima uwe na kampuni, ili uwe na wafanyakazi. Ili uitwe bosi lazima uwe na wafanyakazi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jikusanye. Jikusanye. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninajikusanya.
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 Mimi, roho yangu, nafsi yangu, mwili wangu na mazingira yangu.
Mimi, roho yangu, nafsi yangu, mwili wangu Na mazingira yangu.
Ninakusanya elimu yangu ya kiroho na ya kimwili.
Ninakusanya elimu yangu ya kiroho Na ya kimwili.
Ninakusanya mali zangu.
Ninakusanya Mali zangu.
Ninakusanya pesa zangu.
Ninakusanya Pesa zangu.
Ninakusanya heshima yangu.
Ninakusanya Heshima yangu.
Ninakusanya kampuni yangu Kwa jina la Yesu.
Ninakusanya kampuni yangu. Kwa jina la Yesu.
Ninakusanya taasisi yangu Kwa jina la Yesu.
Ninakusanya taasisi yangu. Kwa jina la Yesu.
Ninakusanya mifugo yangu kwa jina la Yesu.
Ninakusanya mifugo yangu. Kwa jina la Yesu.
Ninakusanya heshima yangu, utajiri wangu, mali zangu, viwanja vyangu, mashamba yangu, nyumba zangu, wafanyakazi wangu, wajakazi wangu, watumwa wangu, Leo, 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 ninajikusanya kwa jina la Yesu.
Ninakusanya heshima yangu, utajiri wangu, zangu, vyangu, mashamba yangu, zangu, wafanyakazi wangu, wajakazi wangu, wangu. Leo, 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 Kwa jina la Yesu.
Wanajua mambo ya kiroho, utaona namwombea mtu afu baadaye namwambia jikusanye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu watu wengi wametawanyika. Watu wengi wametawanyika. Watu wengi wametawanyika. Ndio maana leo upo hapa, unaweza kukuta akili yako inawaza nyumbani. Ani kule nyumbani upo na hapa upo. Unaweza kukuta upo hapa, lakini maisha yako yako sehemu nyingine, mtu mwingine anayatumia. Bwana Yesu asifiwe. Nyota ya kwako, nyota ya maisha, nyota ya uchumi, nyota ya biashara, nyota ya heshima, nyota ya utajiri, nyota ya kibali, nyota ya mvuto, nyota ya pesa, nyota ya mali, nyota ya wateja, nyota ya ubunifu, nyota ya elimu, watu wanaitumia. Pokea kustawi kwa jina la Yesu.
Napokea kustawi.
Kusanya nyota yako na nguvu zake. Kusanya nyota yako na nguvu zake. Kusanya, kusanya, kusanya. Biblia inasema kila mahali utakapokanyaga Mungu amekupa kumiliki. Kwa jina la Yesu, kusanya, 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 jikusanye, kusanya nyota yako. Nyota yako ikakusaidie sasa. Nyota yako ikakusaidie. Watu wengi wanakuambia una nyota nzuri. Hata wakati upo zama za mataifa, za kitaifa, watu wa mataifa wanakuambia una nyota kali wewe, lakini nyota haikusaidii chochote. Nasema siku ya leo nyota yako ikakusaidia.
Nyota yako ni ya kwako. Nyota yako ni ya kwako. Nyota yako ni ya kwako. Umekuwa ukiambiwa una nyota nzuri, ukiambiwa una bahati wewe. Nasema siku ya leo bahati yako ikafanye kazi. Bahati yako ikafanye kazi. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yeyote anashikilia nyota yako, ninamtumia moto kwa jina la Yesu. Namtumia moto kwa jina la Yesu. Sema natuma moto kwa maadui ya maisha yangu. Ninatuma moto. Ninatuma moto kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yeyote ambaye ni adui yangu, yeyote ambaye ni adui yangu, anayenizuia nisivuke kiuchumi, kimaisha, kwa jina la Yesu, natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, natuma moto kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, natuma moto, natuma moto, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, maana imeandikwa, moto unakula mbele yetu, nyuma yetu miali ya moto inateketeza. Yeyote anayenitangulia moto ukamle, yeyote anayenifuatia moto ukamlambe, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia mafanikio, achia baraka, achia uzima, achia afya, achia kibali, achia mvuto, achia yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia mshahara wangu mkubwa kwenye kazi zangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia familia, achia familia, achia watu wangu, achia ukoo wangu, pande zote mbili, achia ukoo wa baba, achia ukoo wa mama, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ukoo wangu, ukoo wangu, ukoo wangu, upande wa baba na upande wa mama. Hii siku leo ninafuta kila kiapo cha kutokuoa, cha kutokuolewa, cha kutokujenga, cha kutokumiliki utajiri. Hicho kiapo kwa jina la Yesu leo ninakifuta, ninaweka kiapo kimoja. Sisi ni matajiri, sisi ni vichwa, sisi ni wa kwanza, sisi ni wa juu, uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, tunakukaribisha kwenye ukoo kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nani anajua ninachokiongea? Chapa makofi. Sema amina kubwa. Kama wao walisimama wakaweka kiapo wakasema kwenye hii familia hawataolewa wala hawataoa. Wakasimama wakasema kwenye hii familia hakuna atakayejenga nyumba nzuri, kwenye hii familia hakuna atakayesoma. Lakini nasema sisi leo tunasimama kwa neno la Bwana, tunaweka kiapo sisi leo. Leo tunaweka kiapo sisi, tunaweka kiapo kwa niaba ya uzao utakao kuja. Tunaweka kiapo leo, tunaweka kiapo leo. Watoto wetu lazima wasome, familia zetu lazima zisome, lazima tufike tunapostahili kufika kwa jina la Yesu. Haleluya. Mwangalie jirani yako, mwambie unamwelewa mtu wa Mungu leo? Kama upo tayari kuweka kiapo. Maana watu wengi mnaishi chini ya kiapo kwamba nyie hamtakuwa matajiri kwa sababu babu yako alikosa hela kwenda hospitali. Tunajua kabisa wazee wetu waliishi kwenye ukoloni, waliteswa na wazungu, walifanywa mateka, waliumizwa kwa minyororo, walitupwa, wengine hata wakuzikwa, waliliwa na ndege mizoga yao, walitupwa mabarabarani, walifanywa watumwa. Kwa hiyo wakafa kwa uchungu. Ndio maana mmekuwa leo mnateseka, amvuki miaka 50, amvuki miaka 70, amfiki miaka 100. Mkianza kujenga kila kitu kinaharibika. Leo tunaweka kiapo kwa ajili ya koo zetu.
Amen.
Leo tunaweka kiapo.
Amen.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ee Mungu wa Eliya, wewe unijibu kwa moto.
Mungu wa Eliya, Kwa moto.
Ninajua kabisa ulinijua kabla sijaumba misingi ya ulimwengu, na mimi ndiyo mkombozi, na mimi ndiyo mkombozi wa familia Hii leo ninasimama, ninasimama kwa niaba ya familia yangu, kwa niaba ya ukoo wangu, upande wa baba na upande wa mama, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninaweka kiapo, ninaweka kiapo, sisi ni wazima.
Ninajua kabisa. Ulinijua Na mimi ndio mkombozi. Na mimi ndio mkombozi wa familia. Hii leo ninasimama, familia yangu, niaba ya ukoo wangu, upande wa upande wa mama, jina la Yesu, jina la Yesu, kiapo, kiapo, Sisi ni wazima.
Nyie ni watu gani?
Sisi ni wazima.
Nyie ni watu gani?
Sisi ni wazima.
Sema kwa jina la Yesu, ninakataa laana ya Ninakataa laana ya maradhi.
Kwa jina la Yesu. Ninakataa laana Ya magonjwa. Nakataa laana maradhi.
Ninakataa laana ya magonjwa.
Nakataa laana magonjwa.
Tunaanzia hapo. Soma kitabu cha Isaya 53 mstari wa 4 na 5. Twende haraka haraka hapo. Isaya. Soma Isaya.
Isaya 53 mstari wa 4 na 5. Neno la Mungu linasema, hakika amechukua
Hakika amechukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu.
masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Sisi Sisi Sema kwa jina la Yesu.
Tumepona. Tumepona. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sisi ni wazima.
Sisi ni wazima.
Sisi ni wazima.
Sisi ni wazima.
Ninatangaza mashariki isikie.
Natangaza mashariki isikie.
Ninatangaza magharibi isikie.
Natangaza magharibi isikie.
Kaskazi isikie.
Kaskazi isikie.
Kusini isikie.
Kusini isikie.
Na kati isikie.
Na kati isikie.
Sisi ni wazima kwa jina la Yesu.
Sisi ni wazima. Kwa jina la Yesu.
Maana imeandikwa, kila pando lisilopandwa na Baba wa mbinguni litang'olewa.
Maana imeandikwa, kila pando lisilopandwa na Baba mbinguni litang'olewa.
Hii siku ya leo, hii siku ya leo, hii siku ya leo, ninang'oa, ninang'oa magonjwa yote, magonjwa yote ya kurithi, magonjwa yote, magonjwa yote ninayang'oa kwa jina la Yesu.
Hii siku ya leo, hii siku ya leo, hii siku ya leo, ninang'oa, ninang'oa magonjwa yote, magonjwa yote ya kurithi, magonjwa yote, magonjwa yote ninayang'oa kwa jina la Yesu.
Nayatupa kwenye tanuru la moto.
Nayatupa tanuru la moto.
Ninapanda uzima, ninapanda uzima, ninapanda uzima.
Ninapanda uzima, ninapanda uzima, ninapanda uzima.
Maana imeandikwa, ataniokoa mimi na watu wa nyumbani mwangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Maana imeandikwa, ataniokoa mimi na watu wa nyumbani mwangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Soma Zaburi 103 mstari wa 3 na wa 5, wa 3 mpaka wa 5. Twende haraka haraka hapo, ulimwengu wa roho naona pameshainuka vizuri.
Neno la Mungu linasema, akusamehe maovu yako yote, yote, akuponye magonjwa yako yote, aukomboe uhai wako, uhai wako, uhai wako, wa kwangu, wa kwangu, wa kwangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, uhai wangu popote ulipo, kwa jina la Yesu.
Neno la Mungu linasema, akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa, aukomboa uhai wa nani? Uhai wa nani? Wa nani? Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, uhai wangu kokote ulipo, kwa jina la Yesu, kiumbe yote aliyekuwa ameshika uhai wangu ninamnyang'anya.
Kiumbe yote aliyekuwa ameshika uhai wangu ninamnyang'anya.
Achia uhai wangu, achia uhai wangu, achia uhai wangu, achia uhai wa watoto wangu, achia uhai wa familia yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia uzima wangu, achia uzima wangu, uzima wa uchumi wangu, uzima wa afya yangu, uzima wa mahusiano yangu, kwa jina la Yesu nachukua uzima wangu.
Achia uhai wangu, achia uhai wangu, achia uhai wangu, achia uhai watoto wangu, achia uhai wa familia yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia uzima wangu, achia uzima wangu, uzima wa uchumi wangu, uzima wa afya yangu, uzima wa mahusiano yangu, kwa jina la Yesu. Nachukua uzima wangu.
Haleluya. Mtu mmoja aseme amina kama ananielewa.
Amen.
Haleluya. Msomo wa Korinto wa pili sura 8 mstari wa 9. Karibu msomaji.
Amina. Neno la Mungu linasema,
Neno la Mungu linasema,
maana mmejua neema Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri.
maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa masikini kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya nani?
Ya kwangu, ya kwangu, ya kwangu, kwa jina la Yesu.
Kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya nani? Sema kwa jina la Yesu, mimi ni tajiri, mimi ni tajiri, mimi ni tajiri, mimi ni tajiri.
Mimi ni tajiri, mimi ni tajiri, mimi ni tajiri, mimi ni tajiri, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe maskini, kuanzia leo ninajitenga na wewe.
Wewe maskini, kuanzia leo najitenga na wewe.
Mimi ni tajiri, mimi ni tajiri kwa jina la Yesu.
Mimi ni tajiri, mimi ni tajiri, kwa jina la Yesu.
Tajiri, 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 tajiri. Piga kelele, tajiri.
Amen.
Mimi ni tajiri kwa jina la Yesu. Wewe ni tajiri, wewe ni tajiri.
Amen.
Mbingu zinatambua, ardhi zinatambua. Wewe ni tajiri, wewe ni tajiri, wewe ni tajiri, wewe ni tajiri, wewe ni tajiri kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Amen. Amina. Mimi ni tajiri kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sema laana, ninakukataa.
Laana nakataa, laana ya kutokujenga, laana ya kutokujenga, laana ya kutokumiliki pesa, laana ya kutokumiliki mali, ninakufuta leo kwa damu ya Yesu.
Laana ya kutokujenga, laana ya kutokujenga, laana ya kutokumiliki pesa, laana ya kutokumiliki mali, ninakufuta leo kwa damu ya Yesu. Sio Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninafunga milango yote ya giza, milango yote ya kichawi, milango yote ya umasikini.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ninafunga milango yote ya giza, milango yote ya kichawi, milango yote ya umaskini, maana imeandikwa, nitakalolifunga duniani na mbinguni itakuwa limefungwa.
Maana imeandikwa, nitakalolifunga duniani na mbinguni itakuwa limefungwa. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninafungulia milango ya baraka, ninafungulia milango ya heshima, ninafungulia milango ya kibali, milango ya mali, ninafungulia kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Ninafungulia milango ya baraka. Ninafungulia milango ya heshima. Ninafungulia milango ya kibali, milango ya mali. Ninafungulia kwa jina la Yesu.
Wewe ndio utakuwa wa kwanza kujenga nyumba nzuri kwenu. Wewe ndio utakuwa wa kwanza kumiliki vitu vya thamani kwenu.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Pokea kuanza, pokea mwanzo mzuri, pokea mwanzo mzuri.
Napokea kwa jina la Yesu. Napokea mwanzo mzuri. Napokea kwa jina la Yesu.
Kaa kuwa ehe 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 ha, umefanyaje?
Moyoni mwangu na mwaka wao niliowakomboa umewadia. Umewadia.
Mwaka
Mwaka wao.
wakina nani sasa? Si mwaka wako, mwaka wako uliokombolewa ni leo.
Yes. Amina.
Niwekee nyimbo nicheze. Sema kwa jina la Yesu, ninakomboa tosi wangu, baraka njoo kwangu, njoo juu ya kichwa changu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Ninakomboa utosi wangu. Baraka njoo kwangu. Njoo juu ya kichwa changu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Nyosha mkono wako mmoja juu hivi, sema kwa jina la Yesu, ninakomboa mikono yangu, ninakomboa mikono yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Ninakomboa mikono yangu. Komboa mikono yangu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Ile damu ya Yesu iliyotoka kwenye mikono yake, iliyotoka kwenye mikono yake, hiyo damu, hiyo damu naipaka kwenye mkono wangu, ninaipaka kwenye mikono yangu.
Damu ya Yesu iliyotoka kwenye mikono yake. Iliyotoka kwenye mikono yake. Hiyo damu, hiyo damu naipaka kwenye mkono wangu, naipaka kwenye mikono yangu.
Paka damu ya Yesu kwenye mikono yako, paka damu ya Yesu Kristo.
Naipaka.
Oh, haleluya, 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 haleluya.
Amen, amen, amen.
Oh, ukombozi. Umekuwa na mikono lakini haushiki, umekuwa na mikono lakini haushiki.
Yes. Kabisa.
Kwa hii siku leo, ukombozi wa mikono yetu, ukombozi wa mikono yetu, ukombozi wa mikono yako, mikono yako.
Amen. Amen.
Mungu anasema ataibariki kazi ya mikono yako. Oh, oh. Komboa mikono yako kwa damu yenye nguvu na uweza, kwa damu yenye mamlaka. Yeyote anayetumia nyota yako ya mikono, ninampiga. Achia mikono yetu, achia nyota ya mikono hiyo kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia. Biblia inasema mwanamke mwenye hekima hujenga nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Kwa damu ya Yesu Kristo ninaachilia nguvu ya moto, nguvu ya moto kwenye mikono yako, nguvu ya moto kwenye mikono yako, nguvu ya moto kwenye mikono yako kwa jina la Yesu Kristo. Yeyote aliyeshika afya yako ninamnyang'anya kwa jina la Yesu. Yeyote aliyeshika maisha yako ninamnyang'anya kwa jina la Yesu. Yeyote aliyeshika uzima wako ninamnyang'anya kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu yenye nguvu zote, kwa damu yenye uwezo wote iliyotoka kwenye mikono ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hiyo damu nanyunyiza kwenye mikono yako, damu yako Yesu Kristo ninanyunyiza kwenye mikono ya watu hawa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu zote. Paka damu ya Yesu kwenye mikono yako. Lazima ushike afya, lazima ushike vitu vya thamani. Biblia inasema una mikono lakini hawashiki. Wewe lazima ushike kwa jina la Yesu. Lazima ushike pesa. Pesa lazima ziishi kwako. Umekuwa tu ni mtu ambaye pesa zinapita. Nasema ni wakati wa Bwana uliokubalika. Huu mwaka ni wangu. Huu mwaka ni wa nani? Haleluya. Chapa makofi. Chapie Bwana makofi. Chapie Yesu makofi. Haleluya! Shangwe na vigelegele. Mtu mmoja aseme amina kubwa. Mtu mmoja aseme amina kubwa. Haleluya! Weka mkono wako mmoja juu hivi. Weka na wa pili. Chapia Yesu makofi. Haleluya! Msomaji, endelea kusoma. Ulimwengu wa roho leo kimenuka. Leo kimewalamba.
Amen.
Walishazoea kula riziki yako, leo kimewalamba.
Ndio. Yes, amen.
Riziki yako hailiwi, riziki yako ni ya kwako. Ndio maana Yesu anasema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe.
Kabisa. Yes, amen.
Haleluya!
Amen.
Hapa duniani kama huko mbinguni, utupe riziki yetu ya kila siku.
Amina. Siku.
Riziki yako ya jana iko wapi?
Nani alichukua? Ya juzi nani alichukua?
Shetani.
Nasema kwa jina la Yesu, waachie riziki zangu kwa jina la Yesu. Waachie riziki yako kwa jina la Yesu.
Nachia riziki zangu kwa jina la Yesu.
Chukua riziki zako kwa jina la Yesu.
Nachukua riziki zangu kwa jina la Yesu.
Chukua riziki zako kwa jina la Yesu.
Nachukua riziki zangu kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Rudi kule kusoma, endelea kusoma.
Amen.
Ehe.
Usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako, utabarikiwa mjini, mjini.
Ehe. Eh. Utabarikiwa wapi? Wapi? Hapo upo wapi? Eh? Watakao upate laana, watakao upate.